Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa bado tupo katika kuelimishana elimu hasa kuhusu dini yetu ya Kiislamu, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri katika dini yetu ya Kiislamu na hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, Ramadhani hii ifanye kama ndio Ramadhani yako ya mwisho. Ramadhani hii ifanye kama ndio Ramadhani yako ya kuaga, kwa sababu hujui kama mwakani utafika au hufiki. Ya man biduniyahu ishtaghal wa gharrahu tul al-amal al-mautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Asema ya man biduniyahu ishtaghal, ewe unayejishughulisha na dunia, ewe wenye kwenda mbio kwa ajili ya dunia, wa gharrahu tul al-amal, na ukadanganyika na tamaa za muda mrefu, unapanga mambo ya mwaka kesho, hujui kama utafika wala hufiki. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja kwa ghafla. Walqabri sunduku amal, na kaburi ndiyo sanduku la amali zako zote ambazo umezifanya katika ulimwengu. Kwa dunia ni mapito, dunia ni mapito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu ala alkafirin, kwamba hii dunia ni jela kwa muumini na pepo kwa makafiri. Hii dunia, kwa utakapokuwa dunia umeikumbatia vizuri, ndio maana ukifa kaburini siku moja unaulizwa hal jamaaka dunia au dunia jamaatak, je, wewe umeikusanya dunia au dunia ndio imekukusanya wewe? Dunia utakapokuwa umeikumbatia kwa mambo mazuri, mambo ya kheri, basi utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama dunia hujaikumbatia kwa mambo mazuri, umeikumbatia dunia kwa mambo mabaya, basi radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala hutozipata. Na haya yote yanasababishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, ama mtu ambaye kachupa mipaka akayapenda sana maisha ya dunia mtu huyo, basi fa innal jahima hiya almawa, jahannam ndiyo mafikio yake mtu huyo. Na Mtume akasema inna dunya khulwat hadiratan, hakika hii dunia ni tamu na ni yenye kupendeza. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'lamun, na hakika Mwenyezi Mungu amekuwekeni humo duniani atazame mtafanya nini. Fattaqu dunya wattaqu nisai, iogopeni sana dunia na muogopeni sana wanawake. Dunia si lolote, si chochote. Tutahadhari sana na dunia, tuitumie dunia yetu kwa malengo mazuri, tusiitumie dunia yetu kwa kuharibu amali zetu, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujikithirishe kuleta istighfari, kusoma Qur'ani, dunia tuipe mgongo. Mwenyezi Mungu atujaze kheri inshallah. Huu ndio wasia wangu wa leo. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.